CCM oye! Ndugu zangu wa Hombolo Makulu, mna mashaka na mimi? Mkinichagua kuwa mbunge, nataka nitatue kero kisayansi, kero ya wale ndugu zetu wa misitu kule ambao wamekuwa wakiwakamata vijana wetu mara kwa mara na kuwapora mikaa yao na kuwapora pikipiki zao. Nataka nitatue kero hii kisayansi bila kugombana na mtu. Wale vijana wote ambao mnafanya biashara ya mkaa, vijana wote mnaofanya biashara ya mkaa, naomba mimi kupitia mfuko wa jimbo, eneo nitakaloanza nalo ni pamoja na huku kwenu, naomba mjikusanye kwenye vikundi. Mkiunda vikundi, mimi nakwenda kuwaletea mashine za kisasa kutoka kiwanda kinaitwa Temdo Arusha, za kutengeneza mkaa kwa kutumia maranda ya mbao na uchafu ambao una uwezo wa kukaa masaa 8 bila kuzima, ili muachane na misitu, mtengeneze mkaa kwa kutumia uchafu, na hiyo pia itawasaidia sana kupata soko la uhakika kule mjini ambako changamoto ni kubwa sana. Naombeni mnipatie kura, naombeni mnipatie kura niwawezeshe vijana hawa kuwapa mashine za kisasa za kutengeneza mikaa ya kutosha ambayo itawafanya wasigombane tena na watu wa maliasili. Na mashine hiyo nitakuja mwenyewe kwa ajili ya kuzigawa, lakini na kuwapa semina na nitawaleta wataalamu. Lengo letu ni kuwafanya vijana wa eneo hili wapate uhakika wa ajira zao. Lakini wakati tunasubiri hayo, nilishatoa maelekezo na nitaendelea kuwasimamia ndugu zetu wa TFS. Tumekubaliana kwamba hatutaki kuona mwananchi yoyote anapigwa, ananyanyaswa na kuporwa mikaa na pikipiki yake, wafuate taratibu za kisheria. Hayo nitayasimamia pia wakati nasubiri kutatua changamoto hii. Chagueni rais wa CCM, chagueni mbunge wa CCM na tunaye diwani wa CCM. Ndugu zangu wa Hombolo Makulu, msipende kuchanganya changanya. Kuchanganya sio kuzuri. Naomba msichanganye, wapigieni kura wagombea wote wa CCM. Sisi tufanye kazi ya kuwaletea maendeleo.